Asanteni sana Wakenya, kwa majina Ronald Wanjala, last born ya Riggy G, ndugu ya George Natembeya. Mimi nataka kusema hivi, leo tumeona kiongozi the kingpin mwenyewe, shujaa wa magharibi, George Natembeya ametoka Trans Nzoia ameenda Kakamega, mahali ambapo Raila Amolo Odinga amejaribu miaka yake yote afike, ameshindwa kufika. Sisi tunataka kusema hivi, jamii ya Mulembe tushikilie kiongozi George Natembeya. Huyo tu ndiye atakuja kutuokoa kwa ile shimo tuko ndani. George Natembeya ni huyo ndiye ataenda kutupagainia, si tutume mtu mwingine foreigner mwenye si jamii yetu ati aende kutuulizia keki yetu kwa government. Hiyo mambo iliisha na wakati wa kina Mudavadi na wakati wa kina Wetangula. Saa hii tunataka kijana yetu msaliwa kutoka Western ndiye anaenda kutuulizia keki pale kwa national government. Sisi tumeamua Mheshimiwa George Natembeya ndio utatembea na wana Western na utukomboe. Waluya wote tumeamua kwa kauli moja, sisi tuko nyuma yako na hatupanduki. Mheshimiwa George Natembeya, hakuna mwanasiasa mwenye amejitokeza Western kukuliko. Hao wengine bora washibe tumbo zao sijae, wanalala kwao, hawajui mwananchi wa kawaida anaishi maisha gani. Huyu ni Mheshimiwa Musalia Mudavadi na Mheshimiwa Wetangula. Hao wanaume wawili bora washibe, wanasahau kwamba wako na watu huko nyuma. Ndio maana wameweka huyu mtu anakuja ati anaenda kutuulizia bargaining power kwa government. Yaani mtu uko kwa serikali unajiita namba 3, hauna waziri, hauna nini, ati wewe ndio unatuambia wewe ndio kingpin ya Western. Saa hizi tunajua kingpin ni George Natembeya. Hatutoki hapo na hatupanduki. Mheshimiwa George Natembeya, shikilia hapo. Sisi kama vijana kutoka Western tuko nyuma yako 100%. Nikirudi kwa hii mambo ya Rigathi Gachagua, mara watu wanasema Rigathi Gachagua ni mbaya, Rigathi Gachagua anapiga Matiang'i. Mimi nataka kusema hivi, tangu Mheshimiwa Rigathi Gachagua atoke katika hii nchi akienda US, mikutano mingapi ambayo hao wanaume wameweka inaonyesha Mheshimiwa Rigathi Gachagua ndiye anaweza weka mikutano kwa opposition side, kwa sababu kama hakuna Rigathi Gachagua hakuna mkutano. Hao wengine wanaita tu press, wanaita tu press. Tunataka tuwaone kwa barabara venye hao watu wengine wamejitokeza kwa barabara. Hakuna mtu yeyote amejitokeza kwa barabara kama si Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Saa hizi tunataka kuona hivi, Mheshimiwa Rigathi Gachagua anapiga kampeni, Mheshimiwa George Natembeya ametoka kuongea na wananchi. Nyinyi watu wengine mnaitana kwa hoteli, mnakaa kwa hoteli, kwani kura zinapigiwanga kwa hoteli? Sisi tunataka kuambia hivi watu wenye wako opposition ya kwamba mtoke kwa barabara, mfanye jinsi watu wawili wanafanya. Venye Rigathi Gachagua anafanya, jinsi venye George Natembeya anafanya pale Western. Kura si ni kuongea na wananchi. Kura si kukaa kwa hoteli mkiitisha chakula mletee chakula ya 3,000, mkikula mnashiba mnaenda kwa nyumba. Tokeni muongee na watu nje. Tokeni kwa mahoteli. Kama nyinyi ni maproject, tuambie nyinyi ni maproject. Lakini mambo ya kukaa kwa ofisi, sisi tunasema hivi, viongozi wote wenye upinzani, kila mtu atoka atafute kura, kila mtu atoka aanze kuongea na wananchi. Mambo ya kukaa kwa hoteli, sisi kama raia hatutaki. Mkifanya hii mchezo, mnataka Kasongo aendelee. Hii mchezo mnaanza kufanya hivi, ati mnataka kuleta division. Muache hiyo mjinga, mkwe united to move forward. Hatutaki tuone yule mtu anajiita Kasongo ati anarudi katika uchaguzi ya 2027. Tushikane vijana, viongozi wenye wako upinzani. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, tunataka uongoze hao watu vizuri. Ita Mheshimiwa Fred Matiang'i kwa meza, umwambie toka nje, kura inatafutwa, kura itafutiwe kwa hoteli. Ambia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka atoke nje. Sisi hatutaki kila saa ati wanaita press, wanaita press. Hatutaki mambo ya press. Tunataka tuwaone mmejaza hii Jacaranda. Tunataka tuwaone mmejaza pale Kajiado. Tunataka kuwaona mmejaza Kisumu. Mambo ya kukaa kwa hoteli hatutaki.
Kama vijana wenye tunasupport upinzani, tuko na uchungu kabisa. Tunaona hii watu wanajiita two term, wana kampeni usiku na mchana. Nyinyi mnaita press kwa mahoteli, mnaita press kwa maofisi. Ofisi haichagui mtu. Tokeni nje, muongee na vijana, muongee na wamama, muongee na wasee, au ndio wako na kura. Hatutaki ujinga. Tukue kitu kimoja, tutembee pamoja, na hii 2027 tutakomboa hii nchi kama tutakuwa tumeshikana. Mheshimiwa George Natembeya atafutie huku, Mheshimiwa Rigathi Gachagua atafutie pale, Mheshimiwa Eugene Wamalwa atafutie pande hiyo ingine. Wewe Fred Matiang'i tafutia hiyo side ingine. Tunaleta pamoja, tunakuwa nyingi, tunapeleka Kasongo nyumbani. Mambo ya kukaa kwa hoteli, mambo ya kupiga siasa ya hoteli, mambo ya kukaa kwa ofisi hatutaki. Muda imeisha, muda yenye imebaki na kupeleka Kasongo nyumbani. Asanteni sana Wakenya.